Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho.
Duka la Roho ni sehemu ya 20 sasa. Frank Masai akiwa ndo mwandishi wa simulizi hii, Mr. Director Owen ikiwa ndo msimuliaji, lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji wa simulizi na nyingine nyingi, na pia ndo wanaohusika kuifikisha kwako wewe msikilizaji. Tulipoishia sehemu ya 19 ni wakati Frank amefanikiwa kufika nyumbani kwa Lisa na walikuwa wamelala, sasa ilikuwa ni asubuhi. Frank katoka kuoga, Lisa akawa amempelekea nguo, lakini wakati Lisa anataka kutoka, Frank akamuita. Hata alipoenda alimwambia nimekukumbuka, na ndipo hapo mambo fulani fulani yaliendelea. Tuliishia kwa sentensi, ndimi zao zikawa zinatimiza kila kitu walichokipanga. Sehemu ya 20 hapa. Punde kila mmoja kaa kama alivyozaliwa na mataulo yao yakiwa chini, huku kitanda kikilalamika kwa shughuli nzito ya mapenzi. Hakika walikuwa wanafaidia wa watu. Tuache hayo mambo hapo kitandani, tuendelee huku. Bado huu mzuri Lisa, kama hutopoteza uzuri wako. You still the same my wife. Sauti ya Masai ilikuwa inamsifia Lisa aliyekuwa kalala kwenye kifua chake kwa deko. Asante. Huu bado handsome pia Masai, hujabadilika. Hubadiliki mambo yako ambayo kamwe hajawahi kunitoka kichwani. Lisa aliongea kwa sauti ya mahaba huku akizidi kupapasa kifua kilichopasuka katikati sababu ya mazoezi ayafanyayo Frank. Asante Lisa, tuamke sasa twende kwa kina Marocha, maana kuna kazi nyingi za kufanya kule. Frank aliongea, lakini Lisa akapandisha mabega juu na kuyashusha kuonesha kuwa hataki. Acha bwana Lisa, twende sasa hivi, alafu si unajua tunatafutwa kama magaidi, muda wote wajinga wanaweza kuwa hapa. Frank alikazia mada yake, lakini Lisa kuelewa, na badala yake akapanda juu ya kifua cha Frank na kuchukua ulimi wa Masai kwa kutumia kinywa chake na kuanza kumumunya kwa furaha na burudani. Baada ya dakika kadhaa za kuchezeana hapa na pale, wakajikuta hapo katika dunia ya mapenzi tena. Kilichoendelea hapo, maamuzi alikuwa ni kitanda na mashuka yaliyokuwa yametandikwa juu yake. Tuache tena hapo, tuje huku tukaendelea muda wetu. Muda wa saa 8 mchana, kundi la watu wanne waliokuwa wamekaa sebuleni katika nyumba ya kivuli wakijadili hili na lile kuhusu Lisa. Hakuna aliyekuwa na uhakika kama Lisa kapona au hajapona. Simu aliyompa ilikuwa haipatikani na wala yeye mwenyewe hakuwataarifu kama amefika sehemu iliyohitajika. Hakuishia hapo pekee. Walikumbuka picha mbaya za usiku wa jana walipoenda kumchukua Martina. Walikuta maiti kadhaa zikiwa hazina uhai kwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali kwenye mishipa yao mikuu iliyopita shingoni. Walipomuuliza Martina nani aliyefanya yote hayo, mtoto yule naye akawauliza kufanya nini? Martina hakubahatika kuona maiti za wale watu kwa sababu wakati analeta eneo lile alikuwa amelala. Hatufahamu sasa, sijui amemuua au katoka mzima. Malocha aliongea kwa sauti ya chini huku akijiinamia. Watakuwa wametimiza azma yao. Lobo huwa hana utani. Moba aliongea naye kwa sauti ya kukata tamaa. Lakini kama wamemuua, si wangetupa taarifa twende kumchukua? Inawezekana wamemteka au kimetokea kilichotokea kwa Martina. Malocha alichangia mada tena na kutulia. Wakakaa kimya kwa dakika 5, kila mmoja akiwaza jambo lake. Wakiwa katika mawazo hayo, mara mlango wao uligongwa na jamaa mmoja alienda kufungua. Lisa! Jamaa yule alipiga kelele za mshangao akiwa haamini kilichokuwa mlangoni kwake kwa wakati ule. Wengine waliobaki pale sebuleni na wao walinyanyuka na kusimama wima, macho yakiwa pima Katika mlango ambao wanaingilia wageni wote. Mara Lisa akaingia huku akiwa na tabasamu la bashasha katika uso wake. Wote waliokuwa mle wakasimama kama askari wa gwaride la jeshi wakimsikiliza mkuu wao. Hawakuamini kama kwa muda ule wanaweza kumuona Lisa aliye mzima wa afya na mwenye kila hali ya furaha. Lisa akaingia, lakini akawa amesimama mahala ambapo anaweza kumuona mtu wa nje kupitia ule mlango wa sebuleni. Kwa kidole cha shahada akaita kwa kuonyesha mkono ule mlangoni. Hapo Frank Masai akaingia akiwa kavaa suti maridadi ya kijivu na viatu vya damu ya mzee, huku ndani ya suti hiyo akiwa kavalia shati la matilio ya kung'ara rangi nyekundu. You son of bitch, Masai. Malocha alisikika akitukana huku akiwa akachanua tabasamu la haja usoni mwake na kumfuata Masai na kumkumbatia kwa nguvu huku akicheka kwa furaha. Nimerudi sasa, nimekuja kununua roho. Masai aliongea baada ya kuachiana na Malocha ambaye alikuwa haamini kama mtu aliyedhani hatotokea atatokea. Karibu jambazi langu, nilikusubiri kwa muda mrefu sana hadi nikaamua kuingia kazini mwenyewe. Malocha alitamka hayo huku akimwangalia Frank usoni. Usijali, subira yavuta heri. Naye akampa msemo wa kihenga rafiki yake kipenzi Malocha. Jamani, mlikuwa mnasikia anaongea kuhusu Frank Masai au Mansai kila mara. Huyu ndo yeye sasa. Malocha alimtambulisha Masai mbele ya kikundi cha kazi cha watu watatu. Nilikuwa natamani sana kukuona, hatimaye leo nimekuona na legend wa nchi hii. Muba aliongea hayo huku akimpa Masai mkono. Naitwa Prince Mubarak au Muba, akajitambulisha Muba. Nakufahamu Muba, pole sana kwa waliokukuta. Maneno yao yaliendelea sambamba na mkono mwingine wa Masai kugongagonga bega la Muba. Baada ya maneno machache na kutambuana moja kwa moja, hadithi mbalimbali zikapamba moto baina ya wale watu. Kwa hiyo mlipomkamata Robo alisema anatumwa na akina nani? Na kwa nini? Masai aliuliza wale wapelelezi swali hilo. Boya tu yule. Hakutujibu jibu sahihi, bali kusema katumwa na uchafu kuja kusafisha pasafi kwa kuweka uchafu. Malocha alijibu kwa sauti ya kukereka. Kwa hiyo hilo jibu nyewe mkulifanyia kazi? Masai akauliza tena na kuwafanya 1FISSA kengele za kitu kugongwa vichwani mwao. Hapana, hatukufanyia kazi chochote. Kwani kuna jambo hapo kati Mansai? Malocha alijibu na kuuliza akiwa na shauku ya kujua alichong'amua Masai. Ndiyo lipo jambo ambalo mlipaswa kulifanya. Kusafisha pasafi kwa kuweka uchafu. Kauli haiwagongi vichwani hata kidogo. Wote wakanyanyua vichwa juu kama wenye kufikiria jambo, lakini wasipate mawazo sahihi. Masai, haya mambo mengine yanapaswa kuwa na watu kama wewe wenye kutambua jambo mapema kwa mara moja pale walisikiapo tu. Ni sauti ya Lisa ilichombeza katika mjadala ule. Kweli kabisa Masai, Lisa yupo sahihi. Malocha akashabikia huku akisogeza mgongo wake kwenda mbele kusikiliza maneno ya Masai atakayoyaongea. Kuna viongozi wangapi ambao John Lobo kawaua? Masai akauliza huku akimwangalia Malocha usoni. Malocha akatulia na kufanya hesabu za watu ambao Lobo alifanikiwa kuwaua. 7. Nakumbuka wakuu 7 Lobo kawamaliza, ikiwemo waziri wa wanawake na watoto. Malocha akajibu. Baada ya kuwaua ni wakina nani waliowekwa madarakani? Masai akatupa swali jingine. Damn you Masai, you crazy you son of bitch. Malocha akarudisha mgongo wake kwenye kochi huku akichanua tabasamu baada ya kupata maana ya maneno ya John Lobo. Nadhani mmekwisha nielewa ninachomaanisha na alichojaribu kuambia Lobo. Masai akaingia kwenye vichwa vya wale watu.
Kusafisha pasafi kwa kuweka uchafu, yaani kuondoa watu wasafi sehemu fulani na kuweka wachafu. Kwa njia aliyokuwa anaitumia ni kwa kuua au kuwalazimisha waache madaraka. Malocha aliongea peke yake na kuwafungua hata wale ambao hawakumuelewa. Upo sahihi Mansai. Na tazama watu walioko kwenye hizo nafasi ni wazi hawana usafi bali uchafu tu. Tazama baada ya kifo cha kamanda wa polisi kanda ya kati, limewekwa lile pumbavu, mikoa imezidi kuongezeka maovu. Malocha alizidi kutiririka anachokijua. Upo sahihi kabisa Mansai, hata uongozi ulioweka FISSA baada ya siku kuondolewa ni wa ajabu. Moba alichangia. Nadhani sasa tumekwisha jua nini kipo katikati ya haya mambo kwa kutumia kauli ya Robo. Sasa kama tumejua, tuangalie chanzo chake. Nani aliyewateua hao? Masai akauliza tena. Ni rais yule kidomodomo. Muba akadakia hata bila kujiuliza mara kadhaa. Ni kweli rais wa nchi anahusika sana na haya mambo, lakini na yeye roho yake ipo dukani na ndio maana anafanya yote. Malocha akajibu na kuwashangaza wote waliokuwapo katika mjadala ule kasoro Masai. Nani yupo katika haya mambo sasa? Masai akamuuliza Malocha. Chris Shadow au The Shadow ndiye kila kitu. Jibu hilo likamnyong'onyeza kabisa Frank Masai. Hakutegemea kabisa jibu lile kwa wakati ule. Kwa hiyo wote wanafanya kazi chini ya The Shadow? Nitamtafuta huyu mbwa kwa gharama yoyote ile na nitamuua. Franki alijikuta akijiapiza. The Shadow ndo nani jamani? Moba aliomba kutolewa gizani kuhusu mtu aitwaye The Shadow. Itaendelea. Na huo ndo mwisho wa sehemu ya 20 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Duka la Roho. Hapa tunapata kumtambua mhusika mwingine The Shadow, ambaye ndo anaweza kuongoza mambo yote haya. Kumbe wakina John Lobo na Ghana tuliodhani ni wakubwa, wao wako chini ya mtu mmoja anayeitwa The Shadow. The Shadow ni nani? Na kwa nini Frank hakutegemea kulisikia jibu hili baada ya kujibiwa kwamba watu wote hawa pamoja na rais wako chini ya huyu mtu aendaye kwa jina la The Shadow? The Shadow ni nani? Hata Muba aliomba kutolewa gizani kuhusu mtu aitwaye The Shadow. Nadhani mimi pia, lakini wewe pia utakuwa unataka kujua The Shadow ni nani. Yangu macho yako masikio, tukutane sehemu ya 21. Utaweza kumjua vizuri huyu jamaa The Shadow ni nani, ambaye Frank anaapa kwamba atamtafuta na atamuua kwa gharama yoyote ile. Ana uwezo gani huyu jamaa mpaka atikise fikra za Masai baada ya kusikia kwamba yeye ndo anayehusika? Usikose sehemu ya 21 ya simulizi hii, Duka la Roho. Simulizi moja nzuri sana ya mapigano. Utazidi kuenjoy.